Hivi ni kweli kwamba wawakilishi hawa wa Tanzania kimataifa hawana mchango wowote ama nabii hakubaliki nyumbani? Mwandaji ni Hebron Faiton, mimi ni Mohammed bin Yusuf. Namba 1, Steven Kanumba. Akiwa hai alienda kushiriki Big Brother Africa, akatolewa kwenye mashindano. Watanzania baada ya kumpa moyo walimtukana sana na kumkejeli, lakini baada ya kifo chake kila mtu anajua mchango wa Kanumba katika tasnia ya filamu na anaamini kwamba kazi ya Kanumba ilikuwa na mchango mkubwa kwa taifa. Lakini je, ufalme aliopewa baada ya kufa ulisaidia chochote? Ama ufalme huu alipaswa kuupata kabla hajafa ili kumpa moyo azidi kufanya kazi bora zaidi? Namba 2, DIAMOND Platnumz. DIAMOND Platnumz ni moja kati ya vijana wenye uthubutu aliyetoa game ya Bongo Flava sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yaani kutoka Tandale mpaka Washington DC kimataifa zaidi. Kimombo vijana wa siku hizi wanamuita a real fighter. Jitihada zake zinaonekana wazi, lakini wapo wanaomdharau hadi kumshindanisha na vijana wa sasa ambao bado hawajafanya kazi kubwa kama aliyoifanya DIAMOND Platnumz katika tasnia ya muziki. DIAMOND ameenda mbali zaidi na kutangaza tamaduni za Tanzania kimataifa hadi katika majukwaa makubwa ya kimataifa. Mwenyewe anaziita tamaduni kutoka Swahili Nation. Namba 3, Mbwana SAMATTA, 255 Champion Boy, maana halisi ya vision and hard worker. Imagine toka Mbagala Market mpaka Anfield, African Champion League top scorer na best player wa mwaka 2015, na bado kuna mtu anasema hana mchango katika timu ya taifa, angekuwa kocha angemtimua. Hii ndio Tanzania bwana. Namba 4, Hassan MWAKINYO, champion huyu. Hebu leo tenga muda wako kisha fuatilia mataji aliyoshinda Hassan MWAKINYO. MWAKINYO aliweza kwenda Uingereza kwa pesa yake ya mfukoni akiwa hana jina kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi, na akapigana na bondia mkubwa kabisa kimataifa Agaton, bondia bora kabisa duniani. Akapata ushindi na mwamba akatua bungeni na baadaye akatinga Ikulu hapa hapa nchini Tanzania kupewa pongezi. Hapo ndipo Watanzania walipoanza kumsema vibaya na kumwambia eti anadharau na anajisikia. Hii ndio Tanzania bwana. Hadi sasa bado najiuliza Watanzania bwana, tunahitaji nini na kipi hatutaki? Juhudi za kila mmoja wetu katika kuwapa hamasa wale wanaotuwakilisha vyema kimataifa ili kesho wafanye vizuri zaidi hazionekani waziwazi. Ama hii ina maana tunapenda mtu afanikiwe ila asifanikiwe sana? Ama ndio tunatimiza ule msemo kwamba nabii hakubaliki nyumbani? Ushauri kutoka Epic TV kwa wewe ambaye bado unapambana ni kwamba maneno ni kama matofali. Wanapokurushia jitahidi kuyakusanya, kisha jenga nyumba, kesho tuje kulala, kupumzika na kufaidi matunda ya majasho yetu. Mwandaaji ni Hebron Faiton, mimi ni Mohammed bin Yusuf. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia Instagram page yetu Epic TV TZ. Asante na kwa heri kwa sasa.